Ni siku ya Jumatatu tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2017. Imesalia siku 7 kabla ya uchaguzi. Popote ulipo, hujambo mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Kivumbi 2007. Tunaelekea kwenye utepe sasa. Ni siku ambayo hii leo tutaangazia masuala ambayo yameibuka. Tumekuwa nawe siku zote kutayarishia uchaguzi mkuu ujao ambapo uko karibu sana. Kwa ufupi, kipenga kimelia na ngoma ya uchaguzi tayari imeanza.
That's right, Manzu. The much awaited 8th of August is now just 7 days away. It's the day we will separate the wheat from the chaff. The day that your vote will decide who takes the crown and who lives to fight another day.
A day that the man managing IEBC's election technology has been found dead, we begin our wall-to-wall coverage of an election that is becoming complex as the days progress. Every night we will have our super panel on this desk, pundits who are going to break down every political move, every election update as we count down to the D-Day.
That's right, right here on KTN News, your one and only 24-hour news channel. We are covering every event, every detail in the way only we can. For the last few weeks, Kivumbi 2017 has gone around the country, focusing on the issues and the people. And so tonight, we begin the final journey. And that journey begins in Meru and in Kajiado counties today. And we start off with Mashirima Kapombe, who's in Kajiado this evening. Mashirima?
Naam, Yvonne, hujakosea. Tuko hapa katika kaunti ya Kajiado ambapo tutakuwa tunawasikiliza wenyeji ambao watakuwa wanang'ang'aniwa na pande zote za siasa ifikapo Agosti tarehe 8.
Naam, umegonga ndipo Mashirima, manake tunauliza swali hapa. Je, ni jambo gani la muhimu kwako katika uchaguzi huu wa Agosti 8? Je, ni jambo gani la muhimu kwako katika uchaguzi huu wa Agosti 8? Ni gharama ya maisha, ni usalama, ni afya, ni ufisadi, ama kuna jambo lingine ambalo ni muhimu sana kwako? Ni jambo gani muhimu kwako katika uchaguzi huu wa Agosti 8? Gharama ya maisha, usalama, afya, ufisadi, ama kuna jambo jingine? Mary Kilobi.
Asante sana kutoka studio mtazamaji. Karibu kwenye Kivumbi 2017 ambapo matangazo yameanza rasmi hii leo. Msafara umeanza rasmi hii leo mtazamaji, kuweza kuletea matangazo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Mtazamaji, ni msafara ambao umeanzia hapa Meru kwetu, na watazamaji watu wengi ama watangazaji wako katika maeneo mbalimbali, miji mbalimbali. Tutaweza kuletea matangazo kila jioni ili uweze kujua jinsi ambavyo Wakenya wamejitayarisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Na mtazamaji, ni matangazo ambayo yataendelea hadi tarehe 8 siku ya uchaguzi mkuu. Mtazamaji, hii leo hapa ninaye Dawood Rahim ambaye ni mbunge wa Imenti North. Atakuwa anazungumza nasi kuhusiana na masuala ambayo wakazi wa hapa wameweza kutuambia kuhusiana na afya, usalama na gharama ya maisha. Mwanahabari Mark Namaswa ataweza kuendesha upigaji kura upande ule mwingine ambapo wakazi wa Meru wamejitolea ama wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kupiga kura kati ya afya, usalama na gharama ya maisha. Wataweza kutuambia ni yapi ambayo wanataka viongozi wa eneo hili waweze kuyapa kipaumbele. Na basi kwako Mark, ili uweze kutuambia kuhusu mchakato mzima wa upigaji kura.
Kivumbi kitakuwa hapa maeneo ya Makutano, kaunti ya Meru, ambapo wakazi watapata fursa ya kuangazia maswala matatu ambayo wanaona ni nyeti sana katika eneo hili: maswala ya usalama, afya na pia gharama ya maisha. Basi watakuwa na nafasi ya kupiga kura ambao watakuwa wanatoka upande wangu wa kulia wakielekea upande wa kushoto. Tunaelekea Kajiado kwako Mashirima Kapombe. Tunarudi kwako Joy Dorin Bira.
Well, thank you so Much. And as we know, this election has been in so many ways a social media election. In the age of fake news, the propaganda game has intensified in the past few months. But will it make a difference in the end? Well, go online and join the conversation where we're asking, what is the most important issue to you in this election? And you can use the hashtag Kivumbi 2017. But the options we're giving you, the first one is, is it cost of living? Is it security? Is it health? Or is it corruption? Let us know what you think. And in case there are any other issues, do use the hashtag Kivumbi 2017. My name is Joy Doreen Biira. I hand you back to Ali Manzu.
Your official election station.
Mtazamaji, basi hii ndiyo sura mpya ya studio zetu, na kumbuka KTN News ndio itakuwa kituo chako rasmi cha uchaguzi mkuu mwaka 2017.
Naam, safi kabisa Ali Manzu, indeed. Welcome to our state-of-the-art election headquarters right here on KTN News. We will be focusing on you because this election is about you, your children, your future, your hopes, your dreams, and ultimately your decision on the 8th of August. We will be doing it right here in a way only we can on your only 24-hour news channel where you will get the whole election story. I'll see you, Manzu.
Bila shaka mtazamaji, basi hivi sasa moja kwa moja wacha tuangazie taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kabla ya kuanza kipindi cha Kivumbi 2017.
Afisa wa ngazi ya juu katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Chris Msando afariki katika mazingira ya kutatanisha.
I demand from the government that they provide security for all employees of IEBC.
IEBC yataka ulinzi zaidi kwa maafisa wake Kenya inapojiandaa katika uchaguzi mkuu ujao. Na msafara wa KTN News waanza ziara rasmi katika kaunti mbalimbali kwa matayarisho ya kukuletea matukio ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8.
Barabara kabisa mtazamaji, kumekuwa na kilio kikubwa katika hifadhi ya maiti ya City kufuatia kifo cha kutatanisha cha meneja wa teknolojia na mawasiliano katika tume ya uchaguzi nchini IEBC Chris Msando, siku mbili baada ya kuripotiwa kutoweka. Hapo jana familia yake iliripoti kupiga ripoti kwa polisi kuhusiana na kutoweka kwa jamaa yao. Ripoti katika hifadhi ya City zimeashiria kuwa maiti ya Msando ilifikishwa katika hifadhi hiyo siku ya Jumamosi nyakati za asubuhi. Awali polisi walithibitisha kuwa gari la afisa huyo lilipatikana limeegeshwa katika mtaa wa Roysambu hapa jijini Nairobi.
She was called by the police to come to county, alafu
Kufuatia hayo, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ameongoza maafisa wa tume hiyo kuifariji familia ya Chris Msando katika hifadhi ya maiti ya City. Kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari, Chebukati ametaka uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini chanzo na sababu ya kifo cha Msando. Vilevile ametoa wito kwa usalama kuimarishwa kwa maafisa wa tume hiyo siku 7 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. IEBC pia imetangaza kuahirisha kwa zoezi la majaribio ya mitambo ya matokeo ya uchaguzi lililokuwa limetarajiwa kufanyika mapema hii leo alasiri katika ukumbi wa Bomas.
And we all know it's the duty of the government to provide security for all Kenyans. And at this point in time, I demand from the government that they provide security for all employees of IEBC for us to give Kenyans a free and fair election. We are working with the police and the family to ensure that the killers of Chris Msando must be brought to book.
As a commission, we are looking forward that all Kenyans must be secured, all employees of IEBC must be secured for this country to have a free and fair election.
Na mtazamaji, hizi ni taarifa za Kivumbi 2017 kwa ufupi tu, lakini tumekuandalia mengi siku hii ya leo, ambapo pia tumezindua rasmi studio zetu mpya. Kumbuka hii ni stesheni ya KTN News, stesheni ambayo itakwenda kuletea matokeo ama habari kuhusiana na uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya, ikiwa imesalia siku 7 pekee kabla ya uchaguzi huo kufanyika hapa nchini Kenya. Kumbuka tutakuwa na mahojiano, vile vile tutakuwa tunakuletea taarifa namna zinavyochipuka kuhusiana na swala la uchaguzi, mahojiano ambayo tutakuwa nayo hapa studio na hata nje katika vituo mbalimbali, bila kusahau wewe mtazamaji kupa fursa pia ya kushiriki kwenye taarifa. Kumbuka hii ni KTN News, station ambayo itakuwa inakuletea taarifa za uchaguzi katika mwaka huu wa 2017. Napumua kidogo, tutaendelea na kipindi chetu kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.
KTN News, your official election station.